Yangu.
Kama kawa.
Mambo vipi?
Bwana, umeona mabonanza, mwisho wa kilele cha wiki ya mwananchi, mwisho wa kilele cha Simba Day. Natamani tuanzie kwanza kwenye pati hii ya ukurasa huu. Umewaona Simba Mangungu ameshindwa kumpa hata maiki.
Kwanza nimeangalia kwenye siku ya Simba Day ambayo imefanyika siku ya Jumamosi. Nimeangalia Simba tamasha lao lilivyokwenda mpaka amekuja Muhindi kaja kuwaambia wana Simba kwamba pesa iko benki, wasijali, wampe timu. Ukija kwa mzee Mangungu, kama tunavyorudi, mzee Mangungu ni kiongozi ambaye bendera hufuata upepo, ni kiongozi ambaye yupo kwenye taasisi kubwa, lakini taasisi ambayo yeye haimuheshimu. Sababu ukiangalia aina taasisi ile ilivyo na jinsi anavyofanya yule mzee ni vitu tofauti. Ukiangalia kwenye picha ya juzi ambayo imeonekana kwenye tamasha la Simba, na maana kuna urafiki hata Mohamed Dewji na mwenzake mzee Magoli. Mangungu yupo tu kwa sababu hao waliomweka nao hawajitambui.
Ni kama bendera.
Bendera hufuata upepo, huo ndio ukweli. Hataki kusema ukweli, ukweli ndio huo. Simba kuna sehemu ambazo wanazoungana, lakini kwenye ukweli waungani. Kwenye ukweli takiwa Simba waungane kuangalia kiongozi wao anapata shida gani, lakini wao kwenye ukweli hawataki, kwenye kunya ndiko wanaungana. Mimi na imani walivyoenda kunya pale klabuni wangaliungana vile, wangajua maana gani kile kiongozi wao anaipata shida pale Simba, sababu ni kiongozi mkubwa ambaye amepewa asilimia 51, lakini mwisho wa siku ndani ya Simba hana sauti yoyote. Tamasha tumeliona, unajua matamasha bwana, kila mmoja anaandaa vile anavyoona yeye anaweza. Wao makolo ukiwaambia wanao tamasha lao zuri, lakini ukija kuuliza mimi na tamasha ilikuwa la kawaida. Ukiniambia Yanga Afrika, unajua Yanga Afrika kila siku wanabadilika. Hawaji kwenye mifumo ambayo ya kila siku ambayo wanaifanya wenyewe. Yaani Yanga inajishindanisha yenyewe. Yaani kama unavyoona kwenye timu ilivyo na kwenye matamasha ndio iko hivyo. Yanga yenyewe inaangalia mwaka tumefanya nini, mwaka tufanye nini. Ukiangalia ubunifu ambao Ally Kamwe jana ni ubunifu ambao kila mmoja akutarajia kama jana wako Tanzania. Utajua kama uko Tanzania kwa sababu unaijua ile Yanga na yale mabango ya GSM unajua Tanzania. Lakini katika ubunifu ambao aliingia nayo jana Ali Shaban Kamwe ni moja kwa moja mambo naona kwenye kombe la dunia, kwenye mafainali ya kombe la Ulaya huko. Lakini kwenye ubunifu nasema idara ya habari ya Yanga kila siku inazidi kuwa kubwa na inazidi kujionyesha kwamba ina watu wabunifu mule ndani.
Natamani turudi hapa kwa Murtaza Mangungu, wanasema kwamba unabidi utumie nguvu kubwa sana kuwashawishi hata kutafuta namna ya kumtetea Mangungu, kwa sababu hata yeye mwenyewe ni kama amejivua hivi, kama sio mwana Simba, hajawahi kuonekana akivaa tisheti wala jezi ya Simba kwenye mwili wake, hususani kama tamasha kama lile kubwa la Simba Day. Lakini Mangungu hakuvaa hata jezi ya Simba, hakuonekana na kitu chochote cha Simba, amevaa nguo zake za kawaida tu. Ni wazi hata wanachama wenyewe inawavia vigumu sana kumzungumzia Mangungu kama ni mwenzao.
Huo ni utaratibu. Hakuna sehemu ambapo anasema kwamba ukiwa kiongozi wa Simba lazima uvae jezi ya Simba. Mimi sijaona kama kwenye katiba ya Simba kipengele hiko kipo, na kama iko kipengele ndani ya Simba kingalikuwepo, basi angalikitumia kiongozi. Lakini imani kuvaa jezi ya mdhamini au kuvaa jezi ya Simba ni matakwa ya mtu binafsi. Mwisho wa siku wao wenyewe ndio walimwamini kama rais wao, kama mwenyekiti wao wa klabu, ndio akampa madaraka hayo. Shida ya wana Simba iko pale pale. Shida ya wana Simba hawataki mwenyewe wenyewe kutaka kumjua mkubwa kwenye klabu yao nani, kati ya bodi ya wakurugenzi ambayo inaongozwa na Mzee Magoli akiwa ambaye ameisimamia hiyo bodi Mohamed Dewji au Mzee Mangungu. Wao wenyewe hatuelewi wao shida yao kubwa wanataka nini yani kwenye klabu yao, nini kifanyike. Sasa tunaacha na ya kwao, lakini ukija kuangalia kwenye mfumo ambao Simba wanaendesha mpira wao kwenye klabu yao, unaona moja kwa moja ni klabu ambayo anachekeana kwenye meno, lakini kwenye mioyo kuna makando kando. Huo ndio ukweli. Kama unataka kuamini mtu, ngoja liwakute, utakuja kujua kwamba kumbe hawa kwetu hawa watu kweli hawaelewani. Sasa kama kiongozi kwenye tamasha kama lile, kila tukio anakaa nyuma ya spika anachungulia watu ambao walikuwa mbele. Yaani kila tukio anakaa nyuma ya spika. Ni kiongozi ambao wanachama wamempa ridhaa kuongoza klabu yao, basi nao wanaridhika. Kama ingalikuwa hawaridhiki, basi wangetoka mbele wakaja kupata sauti, ili watu wengine wakajua kwamba uongozi ambao unaendeshwa pale ndani ya Simba Sports Club hauko sawa. Lakini sisi wanayanga kwetu, sisi furaha, waache waharibikie, sisi tunafanya yetu ambayo tunaona yanatufaa.
Umezisikia hadi alizoahidi tajiri wao, yuko ana bilioni 30 ameziweka benki na yuko tayari kujenga viwanja pale Bunju.
Zile ni pesa ziko benki, yale maneno ambayo ni kila siku ambayo ni yale yale. Nitaitoa Simba kwenye mashindano haya, nitafika robo finali, ashafika. Nitajenga viwanja. Yaani wenye Simba na Simba wenyewe wafuatilie hotuba za Mohamed Dewji kwenye matamasha yao. Alafu ile sio sehemu ya hotuba. Umeona Yanga Afrika amefanya tamasha lao, kuna mtu ameenda kutoa hotuba pale. Unajua hotuba rais wa klabu ametoa wapi? Kwenye mkutano mkuu ambapo kuna wanachama wa Yanga. Yaani kwa mfano jana pale rais wa klabu anatoa hotuba kwenye tamasha Makolo hapa, anahutubia nani? Huwezi kuhutubia kwenye matamasha kama yale. Matamasha ya burudani, wacha watu enjoy, maisha mengine yaendelee. Sisi kwa kila mwaka rais wetu anahutubia kwenye mkutano mkuu.
Kila tukimaliza msimu ndio na rais wetu atuhutubia kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo ni watu ambao watakiwa wajifunze kwetu yaani uongozi wanavyoendesha.
Ni wazi sasa kwa namna hiyo unaizungumza, unataka kusema Simba hawana kiongozi ambaye anaweza kuisha, hawana mtu ambaye anaweza kuwashauri kuelekea kwenye mkutano mkuu, alafu ndo akaenda kwenye bonanza lao.
Sidhani kama Simba na taratibu ambao kama kila mwaka na mkutano mkuu. Sidhani kama taratibu wanao. Alafu lazima wakubali katika ulimwengu wa sasa ambao tuliokuwa nao, japo wanabeza aina ya katiba Yanga walivyoitengeza kusema viongozi ambao wakwenda kwenye mkutano wanakuwa wachache, lakini mwisho wa siku mkiwa wengi utakwenda kugombana. Kwa mfano Yanga sasa hivi ilivyo, kila tawi ambalo liko active atakiwa liwe na wanachama 100 na kuendelea. Chukulia Dar es Salaam kuna matawi mangapi? Hapa Dar es Salaam hapo chukua matawi yote ambayo watu 100 ukawapeleka kwenye mkutano. Maana kwenda kuandaa ugomvi tu hapo. Sababu kila mtu anakuwa na yake, lakini na imani kama viongozi mkiwa watano au tisa kama itabadilika huko mbele, maana yake ni kwamba viongozi ambao mnawadhibiti mnaweza mkapanga agenda na ikaenda, lakini useme uchukue kundi la watu wote ndio wanaokutawala, mara wanazimiwa taa, mara wanafanya, sababu ule ni mfumo ambao ushatukataa kwa mpira wa kisasa. Lazima tubadilike, tuchukue mifumo ya wenzetu, sio kwamba wanachama wote wa Madrid wanakwenda kwenye mkutano au wanachama wote wa Barcelona wanakwenda kwenye mkutano. Ni hapana, mnachagua viongozi ambao mmewaamini, wanakwenda kujengeeni hoja, wanaifikisha kwenye uongozi, uongozi unakwenda kuzungumza.
Umekiona kikosi cha Simba?
Nimekiona kikosi cha Simba, nimekiona ni kikosi ambacho wamefanya maingizo ambayo wao kama Simba hawakuwa na shida nayo, sababu ukiangalia mpaka sasa hivi wachezaji wa Simba ambao wamekuja kwenye klabu ya Simba ni mawinga. Winga Simba anazo Libasse na mwenzake yani Seteula. Sasa unapoleta winga mwingine ambaye ana kiwango cha kumzidi ambaye winga aliyokuwepo, maana yake umetumia matumizi mabaya tu ya fedha. Chukua mchezaji ambaye anajua huyu akikosekana au huyu ubora wake na yule ubora wake unakuwa mkubwa. Huo ndio usajili ambao tuliufanya sisi mwaka jana. Unachukua mchezaji ambaye anakuja kukaa benchi mpaka yule ambaye alikuwa kwenye timu ashuke kiwango au aumie au aumwe. Hauwezi kuwa usajili mzuri namna hiyo. Lazima uingize mchezaji wa kwanza. Kama sasa hivi Yanga tumemchukua mtu ambaye anakuja kufanya kazi moja kwa moja, huyu moja kwa moja anakuja kufanya kazi. Ukichukua mchezaji mwingine, maana msimu ujao lazima uchukue mchezaji ambaye ana kiwango kushinda ambaye tuliokuwa naye. Huo ndio usajili ambao tunauzungumza tunakwenda nao mbele. Lakini sio wachezaji unachukua ambao waliokuwepo wana afadhali, alafu waliokuwepo kwenye klabu ndio yaani potelea mbali, inakuwa huwezi kufanya usajili bora. Huo ni usajili ambao ulitengenezwa tu watu waandikie, nadhani itakuwa ni hivyo.
Wanataka kusema Simba wameshindwa kuleta X factor.
Sijaona ni mchezaji ambaye wameleta yule nani yule Kaleso sasa na Libasse tu, na maana hapa atacheza Libasse, yeye ataingia baadaye. Sidhani kama watu wa Simba sasa utawaambia watakubali aanze Kaleso afu Libasse akae nje. Sidhani kama atakuwa mtu wa Simba atakuelewa. Lakini kwa sababu ndio mchezo wa mpira, kila mmoja na riziki yake. Ngoja tuone msimu, kwa sababu ndio bado hujafunguliwa, tutakuja kuona huko mbele nani kasajili vizuri, nani kasajili vibaya.
Wenyewe wanakwambia yule mtoto kutoka Tanga Bakari Msimu ana hatari.
Wachezaji wetu vipaji wanavyo, wachezaji wa Tanzania vipaji wanavyo, ishu kubwa kupambana. Ukinapofika kupewa nafasi, pambana, waonyeshe walimu, waonyeshe washabiki wa kusapoti. Lakini ukitembea tu kutoka Coast huko, sio ulikuwa unacheza vizuri, lakini umekuja Simba, kama utakuwa na kiwango kidogo, wewe utakaa benchi na utazomewa. Wewe utakaa Bakari Msimu na Chasambi, nani alikuwa na uwezo mkubwa kwenye ligi ya Tanzania? Kipindi Chasambi anatoka Mtibwa Sugar anakuja Simba Sports, utamfanisha na Bakari Msimu? Lakini Chasambi leo yuko wapi? Chasambi leo yuko wapi? Ni mchezaji ambaye amekuja Simba, amepita, asharudi kwenye timu zao za kawaida. Kwa hiyo vipaji wanavyo, ishu kubwa ni kujitambua. Wanapokuja kwenye timu kubwa, wanatakiwa wapambane, kwa sababu wao waonyeshe uwezo wao na klabu wapate kile ambacho wanakitarajia wao, ambacho wamekupa pesa yao.
Ni wazi moja kwa moja bonanza lao umeliona, ni chama lako sasa. Bonanza umeliona, mechi umeiona, mwitikio wa mashabiki umeuona uwanjani. Kitu gani sana sana, tuanzie hapa, kimekukosha kwa siku ya jana?
Kwanza unatukosea heshima ndugu mtangazaji, huwezi kusema ni bonanza. Bonanza ni mchezo ambao wanaitana tu watu wa vitambi, wanakimbia kimbia hivyo, wabunge wanakuwa na mabonanza. Lakini jana sema watu walikuwa na mtoko. Jana ilikuwa ndio siku ya wananchi ambayo kila mwana Yanga, kila Mtanzania ambaye anapenda Yanga Afrika, jana ilikuwa ndio sikukuu yake. Kwa hiyo kuzungumzia bonanza, hiyo kauli sipende kuitumia.
Lakini mwisho wa picha ni bonanza. Bonanza ni uwaga halina kiwango maalumu cha wachezaji ambao wanaingia uwanjani. Ni wote.
Wewe fuata kile ambacho Yanga wamekiandika kwenye peji zao, kwenye social media zao. Yanga hawajaandika tuna bonanza. Yanga wamekuambia wana wiki ya mwananchi, afu wana siku ya kilele cha wiki ya mwananchi au Yanga Day, ambayo mimi naona imeingia mwaka huu neno Yanga Day. Lakini msingi wa Yanga ulikuwa siku ya mwananchi na kuna kilele chake, kilele ambacho kilikuwa ni jana.
Siku ni nini?
Siku zile ambazo zilizopangwa kwamba tunaanzia tarehe 1 mpaka tarehe fulani ndio siku yetu tunakwenda kufunga kilele cha siku ya mwananchi. Umeelewa?
Kwa hiyo mwaka huu na nyinyi mlikuwa mna siku yenu.
Siku za michezo sio siku yetu, hakuna mtu mwenye siku yake zaidi ya ambao kwenye maumbile mengine. Yaani mwanamume ambaye ana siku yake ambayo imeandaliwa na Mwenyezi Mungu, mwenye siku ambayo Mwenyezi Mungu ni mtoto wa kike peke yake. Ukizungumzia ni kitu ambacho tulifanya jana, kwa mimi kama mshabiki wa Yanga Afrika, mwanachama Yanga Afrika katika tawi ambalo naliongoza na tawi ambalo lina mikakati mikubwa kabisa. Tumeona kitu ambacho amekifanya klabu yetu jana, sisi kama Yanga tumependezewa nacho, kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana moja kwa moja kimetoka ndani kwenye taasisi. Kinapotoka kitu kwenye taasisi unakiona hata kwenye mpangilio wake kwamba kinatoka hatua moja kwenda hatua nyingine, yaani kitu ambacho chenye muonekano. Kila ukiangalia kitu kinachoonekana pale kimepangiliwa. Kwa hiyo ukiniuliza mimi kama mwana Yanga, kama mwanachama, kama shabiki wa Yanga Afrika, kila mmoja tumependezwa kile ambacho tulichokiona jana kwenye uwanja wa Uhuru, na kila mwana Yanga amefurahia. Ule ndio bora ambao sisi tunaotaka kila siku kwenye majambo yetu tunakuwa tunafurahia kwa pamoja.
Mmefurahia sana kwenye siku yenu wananchi. Nataka tuzungumze hapa, baada ya kufurahia kwenye siku mkaelekea kwenye mchezo ambao sasa tunazungumzia ni bonanza. Sasa hilo limewakutanisha timu mbili, lakini mmeona kikosi chenu, maana mlikuwa mnatamani sana kuwaona wale wachezaji, lakini jana hatimaye mmewaona kwenye pichi. Sasa surprise kubwa sana ni bwana mdogo ambaye amepandishwa, ni kila mmoja ni kama anamuimba. Kwanza mzungumzie wewe kwanza huyu, kabla hatujaelekea kwenye timu kiujumla.
Kwanza mbona napenda kurudia sana neno bonanza. Mimi nimeshakwambia neno silitumie, mimi silipendi na silihitaji. Zungumzia kitu ambacho amekifanya Yanga Afrika kwenye mitandao ya kijamii. Ilikuwa bonanza, ilikuwa kuna kile kitu ambacho amekiandaa. Bonanza achana nayo maneno ya bonanza. Tumia kile ambacho Yanga Afrika tumekiandaa.
Basi tuseme siku.
Nasema hivi, wiki ya mwananchi ilikuwa kilele cha wiki ya nini? Ya mwananchi.
Lakini pale wameandika Yanga Day.
Nasema hivi, mimi nasema sasa unanioji mimi.
Umesema kilichokuwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini
Tufanye Yanga Day, hatufanye Yanga Day, lakini usiite bonanza.
Maana yake kwa Kiswahili si ni siku.
Nasema hivi, kwenye kitu ambacho watu wametumia gharama kubwa kukifanya kiwe bora, alafu unakuja kuongea kile rahisi bonanza kama la kugombea mbuzi uwanja wa Mabati.
Basi tuseme ni siku, tuseme ni siku basi.
Tuache hizo habari, tuseme nini, tuseme twende kwenye kitu ambacho cha msingi ambacho umekiuliza. Yanga Afrika jana tumeona ni timu ambayo kwa tuusifu uongozi wetu ambao ulikaa chini na kuangalia mapungufu ya timu yetu. Wamekwenda kwenye usajili na usajili ambao wenye quality kubwa kabisa, ambao sisi kama wana Yanga wenyewe jana tumelizika, tumeona mashimo yote ambayo tulikuwa tuna shida nayo yamekwenda kuzibwa. Ukizungumzia bwa mdogo ambaye amepandishwa kutoka timu ya vijana kuja Yanga Afrika ambaye anacheza namba 3, ni mchezaji ambaye sisi kama Yanga tumeona na kipaji kikubwa, lakini bado kama taasisi, kama wanashabiki, wanachama, hatuwezi kumtika mizigo mikubwa sana kwamba kusema atatupelekesha nchi katika nchi ya ahadi. Imani yetu amepandishwa, atajifunza kwa wachezaji ambao wapo kwenye nafasi yeye aliyokuwepo. Lakini kwa mchezo wa jana ameonyesha kwa mchezaji ambaye yeye ana kitu ambacho kinakuja baadaye kuja kuisaidia Yanga Afrika. Mchezaji ambaye tumemlea wenyewe ana kitu ambacho anakuja kutupa baadaye, kama alivyoelewa wachezaji wengine, kama anavyomuona Mzize, kama anavyomuona Mohamed Hussein kipindi kwa upande wa Makora, mchezaji ambaye alikuja bado yuko chini, lakini akaonyesha kiwango chake, baadaye amekuja kuwa bora. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu ametupa kipaji.
Kwenda kwenye timu kiujumla, baada ya dakika 90 mchezo kutamatika, Dar es Salaam Africans amekufa kama 2-1, lakini ukiangalia mchezo mmeuona na timu mapungufu mmeona, ni wazi tuseme sasa mwalimu anaingia kwenye kuingiza mbinu zake rasmi sasa za kiuchezaji.
Kwanza mtu wa mpira katika mchezo wa jana huwezi kusema kuna mapungufu umeona. Kama mtu wa mpira anataka kuzungumzia ule mpira ambao moja kwa moja anataka kuzungumzia mazingira ya mchezo wa mpira wote. Ni mchezo ambao ulikuwa mwalimu anataka kuangalia wachezaji wake. Je, kitu ambacho amewafundisha mazoezini wamekitekeleza? Na imani kikubwa mwalimu alichotaka amekipata, isipokuwa kulikuwa na makosa ya mchezaji mmoja mmoja. Makosa ya mchezaji mmoja mmoja haya hayaingii kwenye mfumo wa mwalimu. Unaweza kufundisha timu vizuri, mchezaji mmoja akafanya makosa ukafungwa. Kwa hiyo kwenye makosa ya mchezaji mmoja mmoja huwezi kumlaumu mwalimu kwa sababu mchezaji yeye ashakosea na ukosea utaadhibiwa. Lakini kuna kitu ambacho mwalimu alikuwa anachokihitaji kuona timu yake ina play vipi katika michezo, wachezaji wanatafuta vipi nafasi katika mashindano. Nilichokiona kwamba chengine kwamba sisi tuliona kwamba yale mashindano ambayo ni mchezo wa kirafiki, lakini timu ambayo tumekuja kucheza nao wao walikuja wako serious, hawakuja kama ule mchezo ni wa kirafiki, walikuja kwamba moja kwa moja kwa matokeo kwamba sisi lazima tuwafunge Yanga ili tutengeze jina, na kweli wametufunga jana kwenye siku ya mwananchi. Wao wamepata jina kubwa kwa sababu kuifunga Yanga Afrika sasa hivi ni timu ambayo iko Tanzania hapa hapa, kuna mtu ashafunga mara 6 mfululizo, hajawahi kupata hata ushindi katika dakika 90. Ushindi waliopata ndio uliona mechi ambayo tulicheza kwenye kombe la Muungano, dakika 120 za nyongeza wakapata penalti. Lakini ukaenda kwenye dakika 90 ndani ya miaka zaidi ya 7 sasa hivi Simba haja kupata kutufunga sisi goli Yanga Afrika. Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuja moja kwa moja, wao walikuwa na malengo yao kwamba tunakwenda kwenye mchezo wa kirafiki na Yanga Afrika, lakini tunakwenda kupambana, lakini tunapata matokeo. Na ndio maana mwalimu wa Yanga akatoa kikosi chote wachezaji 11, akaongeza wachezaji 11. So pale unaweza kupata mapungufu ya wachezaji. Mchezaji mpe time, mpe nafasi ya kuonyeshe kile ambacho alichokuwa nacho. Kwa hiyo mchezo wa jana sisi Yanga Afrika tumefungwa, tunajua moja kwa moja ulikuwa ni mchezo ambao wa sikukuu, na sikukuu lazima tucheze wote. Wewe usema kwa sababu tulianza fulani wacheze wale wale, sababu wengine wasingeonekana kwenye pitch. Kwa hiyo imani uongozi wa Yanga umefanya usajili mzuri, mwalimu ametuonyesha wachezaji ambao aliwaleta nao wana uwezo mzuri. Kilichobaki tumuombe Mwenyezi Mungu atupe afya, tukaangalia msimu tunakwenda kuelekea vipi.
Zemanga Soze amewavuruga sana viungo wote wa Yanga pale kati.
Sikiliza nikwambie, chukua maneno yangu ninayokuambia.
Lakini elewa kwamba Sikiliza na mimi sijamaliza swali.
Sikilize maneno.
Zemanga Soze amewavuruga viungo wote wakati pale Dar es Salaam Yanga Africans. Sio mara yake ya kwanza, hata alivyokuwa na TP Mazembe aliwavuruga hivyo hivyo, japokuwa Yanga alipata matokeo, lakini jana imekosa matokeo.
Zemanga sote si Zemanga Sonzi tumesha kumfunga timu Mazembe nje ndani, yeye akiwepo kwenye pitch. Wewe unalijua hilo?
Ndio maana Maana nimekwambia
Unalijua hilo? Sio mchezaji mgeni kwa Yanga Afrika. Shida iliyokuwepo kwamba wao walikuja moja kwa moja kutaka matokeo na Yanga Afrika, na mimi nina imani mwalimu kosa ambacho alichokianzisha jana anajua nani na nani anakwenda kuwatumia siku ya Jumatano uwanja wa Amaan Complex, na ndicho kikosi ambacho kitachokwenda kuanza Jumatano. Hiko ndio kikosi cha Yanga Afrika ambacho tutakwenda kuanza nacho kwenye msimu. Lakini jana kuuliza wewe, kipa Yanga namba 1 nani? Wewe si mwandishi, tulikuwepo kwenye mchezo.
Yanga anajulikana.
Jana alianza nani?
Asalanga.
Na kuuliza swali lingine, wewe unavyotegemea kwamba tunapokwenda kucheza sasa hivi mchezo ambao tunajua moja kwa moja huu una lawama, huu una matokeo. Kuna mtu tumemzungumzia katika vipindi vilivyopita. Yule dogo anaweza kwenda kuanza kwenye mchezo wa Simba?
Maamuzi ya mwalimu.
Hawezi kuanza, hawezi kumwambia maamuzi ya mwalimu. Kuna mechi huwezi kujaribisha wachezaji. Kuna mechi lazima utake matokeo. Uwezo unacheza na Simba ukamchukua mtoto ambaye ametoka B kwa wakati huu, tunajua kwa moja kwa moja ngao ya hisani ndio tunakwenda kufungua msimu. Nakwambia tarajia kumuona Mohamed Hussein Tshabalala, tarajia kumuona Chadrack Isaka Boka Boka mchezo wa Jumatano. Tarajia upande wa pili unakwenda kumuona Attohoula Kouassi Yao. Yaani lazima hiyo uchukue hiyo.
Na Simba usitarajie utaona kama wale wachezaji wale waliocheza juzi.
Sasa Simba kama mtu na mkewe tu, ushamjua. Simba ana ingizo jipya kwenye Simba ambayo sisi hatulijua na Yanga. Labda mwalimu kwa sababu hakuwa ndani ya Tanzania ndio hawezi kujua. Lakini kama akiyafuatilia Simba anapata majibu. Na katika timu ambayo haitokwenda kujaribu mchezaji hata mmoja mpya, hata dirisha hili kubwa ambalo amesajili Simba Sports.
Dumbia
hawawezi kumpanga Dumbia, mimi nakwambia watapanga timu ile ile Mpanzu, Anicet Oura, Libasse Gueye. Mbele watu wanza wale. Hawezi kumweka mchezaji ambaye hata mikimbio mitatu hawezi. Ni mchezaji ambaye bado atakiwa avumiliwe sana, na kwa sababu ameamua amesema atamvumilia, basi wacha tuone. Lakini kama Yanga tuna maingizo mapya ambayo unaanza nayo popote, wachezaji ambao tulikuwa nao. Najua kitu kimoja ambacho sisi tunaweza tukakikosa katika forward zetu mbili ambazo tulitumia msimu mwaka jana, zote hazipo. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa mchezaji mgeni mmoja lazima aingie kusimama pale mbele. Lakini tukisema winga ambao tuliokuwa nazo, Robert Kangwanda, nani yule mwingine huyu tumemtoa Komoro, nani huyu? Unaona, tunawekea katika mechi, subirini waangalieni wapinzani wanachezaje. Lakini tuna watu ambao kuna Max, kuna nani, yaani timu ambayo ipo ni ile ile, lakini Simba hatopangua kikosi chake kwa sababu hana maingizo ya hatari. Maingizo aliyoingiza maingizo ya kawaida sana.
Lakini tunaelekea Jumatano sasa, Jumatano ya moto sana. Hii Jumatano ni do or die. Iwe Simba iwe Yanga, lazima mmoja wapo ashinde, na ikishindikana hapo ni kwenye matuta baada ya dakika 90.
Sisi tunajua leo Yanga Afrika hilo tunalijua bila shida, tunajiandaa kwenda kucheza mchezo ambao una kitu. Unavyozungumzia ngao ya hisani katika mashindano ya nchi zote, ni mchezo ambao unakwenda kufungua msimu kwa mafanikio. Lazima tukachukue ngao ya hisani Jumatano, kuweka mashabiki wetu katika ubora, kuweka uongozi katika ubora, benchi la ufundi liwe na utulivu. Lazima tukachukue ngao ya hisani kwa sababu ngao ya hisani ndio mwanzo wa safari nzuri kwa kuwa tunakoelekea. Nina imani Simba na Yanga kila mmoja anajua kwamba ule mchezo utakuwa mgumu, sababu ni mchezo wa mpira, bado baki kwa watani, lakini mwisho wa siku mshindi ule mechi anakwenda kwa Yanga Afrika. Tumejiandaa kuanzia mashabiki, wanachama, viongozi, benchi la ufundi, bado Yanga tuna ubora kushinda Simba Sports Club.
Timu imesafiri leo na Simba nao wamesafiri leo.
Simba ametangulia asubuhi, Yanga Afrika ameondoka saa 6. Kila mmoja ametafuta kambi yake, kila mmoja ametafuta hoteli yake. Tukutane Jumatano kwenye uwanja wa Amaan Complex.
Imekuwa na wakati mgumu sana mnapokutana na Simba hapa karibuni, hususani mnapokutana nao Zanzibar.
Zilipendwa hizo.
Msimu uliopita
Zilipendwa bado zilipendwa. Sisi Yanga tukifunga msimu tushafunga msimu. Yaani wewe utakiwa msikilize, unajua wewe msikilize rais wa klabu ya Yanga. Rais wa klabu ya Yanga anakuambia hata tukichukua makombe matano katika msimu ambao tuliomaliza, sisi Yanga Afrika kwetu sio story tena. Tunaangalia kile ambacho tunakwenda kukiendea. Kwa hiyo tunakwenda kuiendea ngao ya sani Jumatano. Baada ya hapo tunaangalia msimu upya. Haya mwaka jana sisi kama Simba sijui walitufunga mbili dakika za ngapi wakasawazisha, tukasawazisha, sijui Simba alitufunga wapi. Sisi hao yote tumeshamaliza. Kwa hiyo tujua sisi Yanga Afrika, Yanga mabingwa mara tano mfululizo, tunakwenda kutafuta ubingwa wa sita. Huo ndio bora Yanga ambao tunakwenda kutafuta. Wao wajipange kwenda kuizuia Yanga Afrika isiwe bingwa tena. Huo ndio msingi ambao sisi tunauona kama Yanga Afrika.
Tumemshuhudia kocha wa Dar es Salaam Africans jana akipiga kelele sana, anahimiza timu yake icheze mbele, iende juu, ikimbie juu, lakini timu ilikuwa inaonekana iko down. Ni wazi sasa tuseme kwamba kocha anachotaka yeye timu hiyo inakimbia mbele zaidi kuliko kuchezea mpira.
Chukua maelezo yake mwalimu. Baada ya kuingia kwenye uwanja wa Uhuru, kuna alipoa interview pale, akaambia ongea na wananchi, akasema wananchi asanteni, sitowaangusha. Nataka nifanye kitu ambacho nyinyi mashabiki wanachama sitowaangusha. Kwa hiyo unachokiona anachokifanya pale akiwa kwenye touch line ni kuhakikisha kila ambacho anakifili yeye kuja kutupa sisi wana Yanga furaha. Kila mchezaji aipambanie klabu ya Yanga, awe kwenye muda wote, ajue nyuma kuna mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Yanga hatupendi mauzi. Mashabiki wanaopenda mauzi nchi hiyo wako sehemu moja tu, wako Simba Sports. Yanga Afrika mashabiki wa kupenda kila siku mauzi mauzi, huku hakuna. Huku wachokipenda wao matokeo mazuri na mataji. Tulikaa miaka 4 bila taji, wasema haiwezekani. Tukajipanga, tukaseti timu, tumechukua ubingwa mara tano. Tunakwenda kuchukua ubingwa mara sita pasipokuwa na shida yoyote. Huwezi kuwa na mchezaji akikimbia hapa kama anakimbia dogo la kuchi. Yaani mchezaji kama jogoo la kuchi inakimbia ti ti ti. Huwezi kuwa na mchezaji anakuwa kiwango kile. Mimi nakwambia kata mchezaji ambaye atakosa namba msimu huu yule. Yaani yule bora pao Marijobe alikuwa na mikimbio mizuri. Wewe utakuja kuniambia. Utakuja kuniambia mchezaji miguu kama amefungiwa nani machopila? Hakuna mchezaji mule.
Tarehe 12, lakini sio mbali.
Twende New Amaan Complex kuonyeshane kazi. Twende New Amaan Complex kuonyeshane kazi. Wao sio Yesu umeona. Unajua kuna kitu ambacho mimi nakwambia kitu kimoja. Mimi naipenda Yanga, sawa eh? Lakini bado mimi naupenda mpira. Na ndio maana nakwambia Simba na winga mbili ambazo ni za hatari kufanya masiara. Anicet Oura na Libasa Again. Na wachezaji ambao wanakuonyesha. Elia Mpanzu Kibisawala ukimwacha kwenye 18 afanye vitu fulani pale unafungwa. Lakini sio kwa maingizo ambayo walioingiza yule mchezaji wao alotia nywele dawa. Yule mchezaji wa kawaida sana yule. Yule hata kipindi kile Mwaikimba amsikii yule. Mimi nakwambia, Gades Mwaikimba na yule mimi nachukua na Mwaikimba. Mwaikimba na mikimbio mizuri, anajua kujipanga vizuri. Unaelewa? Lakini kwa sababu amekuja upande wa pili, ndio hivyo. Unaona Kaleso? Kaleso anaweza kusaidia Simba katika maingizo ya winga. Anaweza akasaidia, lakini sio yule. Wewe chukua maneno yangu, mimi nakwambia. Yule mchezaji yule dirisha dogo amalizi.
Shukrani sana.
Asante sana.